Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni neema kubwa ambayo Mungu ametupa katika kipindi hiki tena cha TV yetu ya Haleluya TV ya online. Mimi kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu aliye hai, Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Mbezi Beach Africa. Katika kipindi hiki cha leo nimekuletea habari njema katika somo langu la kujua maana ya faida zinazoweza kupatikana katika agano la Mungu. Faida za kutembea katika baraka za agano na Mungu. Faida za kutembea katika baraka za agano na Mungu. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanasema atukuzwe Mungu aliyetubarikia baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakisoma hayo maandiko na wamekuwa hawaoni zile baraka zote zilizoko kwenye ulimwengu wa roho na zile za rohoni zikitokea kwenye maisha yao. Lakini leo lengo la somo hili, lengo kubwa la somo hili ni kukusaidia uzidi kufaidika na baraka zinazopatikana ndani ya imani ulio nayo ndani ya Kristo Yesu. Ni kukusaidia uzidi kufaidika na baraka zinazopatikana ndani ya imani iliyomo ndani ya Kristo Yesu. Upate kufurahia hizo baraka ndani ya Kristo Yesu. Sio watu wengi wanafurahia imani zao katika Kristo Yesu. Ndio maana watu wanaweza wakawa na kitu kizuri cha Yesu Kristo lakini wasiwaambie wengine. Kwa nini? Kwa sababu sio wote wanaokuja kwa Yesu wanafurahia kuwa ndani ya imani ya Kristo Yesu. Na dalili ya mtu ambaye ana furaha kuwemo ndani ya Kristo Yesu, ndio maana hawezi mtu huyo kuja na mtu mwenzie kwenye kanisa. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanashindwa kuja na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wako ndani ya Yesu Kristo kwa kujificha. Wengine hawafurahii wokovu wao. Wamezaliwa kwenye familia za wokovu, wamezaliwa wakiwa ndani ya Kristo, lakini hawana ujasiri wa kwenda kuwahubiria wengine kwa habari za Yesu Kristo. Na heshima kubwa sana unapokufa ndani ya Yesu Kristo. Kuna heshima kubwa sana unapozikwa ndani ya Yesu Kristo. Na tunakumbuka habari za Musa. Musa alizikwa na malaika. Alizikwa kabisa, mwili wake ulichukuliwa, hata wengi hawajui ulienda wapi. Lakini tunachoamini Musa alienda mbinguni kwa sababu alimtokea Yesu. Na ukiwa ndani ya Kristo, maisha yako yanakuwa ni maisha yenye matunda. Lakini msisitizo wangu mkubwa katika somo hili hauko kwenye baraka, bali uko kwenye agano. Msisitizo wangu mkubwa katika somo hili hauko kwenye baraka, bali uko kwenye agano. Wakati naendelea na somo hili, tutaangalia mambo kama manne hivi katika somo hili. Jambo la kwanza, Mungu anaweza akambariki mtu nje ya agano naye au ndani ya agano naye. Jambo la kwanza, Mungu anaweza akambariki mtu nje ya agano naye ama ndani ya agano naye. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17, Mwanzo sura ile ya 17 mstari kuanzia 15 anasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo utamwita jina lake Sara, kwa kuwa jina lake atakuwa Sara, nami nitambariki tena nitampa mwana kwake, naam nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme na wa kabila za watu watatoka kwake. Unaona kabisa Mungu anaongea na Ibrahim kwamba atampa mwana kutoka kwake. Lakini Ibrahim akasema kwa habari ya baraka, kama unataka kunibariki, kwa nini niendelee kuhangaika na kusumbuka wakati hapa ninaye Ishmaeli? Kwa nini usimbariki huyu Ishmaeli na sisi tuna miaka 100 tunaendelea kuhangaika?
Lakini Mungu, mstari ule wa 19, maandiko yanasema Mungu akamwambia hivi. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake na baada yake. Na anasema kwa habari ya Ishmaeli nitambariki na nitamuongeza sana sana, atazaa mashairi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu. Hapa tunamuona Ibrahimu anaongea na Mungu, anapewa ujumbe akiwa amesubiria mtoto kwa muda wa miaka 24. Mwaka wa 25 ndo anampata Isaka kama mtoto wa agano. Tunamuona Isaka alibarikiwa ndani ya agano, lakini Ishmaeli alibarikiwa nje ya agano. Msisitizo wangu wa somo hili ni baraka zinazopatikana ndani ya agano. Sio tu baraka, baraka zinazopatikana ndani ya agano. Baraka ni baraka zipi zinapatikana ndani ya agano au nje ya agano? Baraka zinazopatikana ndani ya agano ni baraka zile ambazo zitaendelea kizazi hata kizazi. Na baraka zinazopatikana ndani ya agano huwa zina ulinzi wa kimungu. Kwa nini? Kwa sababu agano ni mapatano au ni makubaliano. Kwa hiyo Mungu anapokubariki ndani ya agano, maana yake ana wajibu wa kulinda baraka zako, na watesi wako wanakuwa ni watesi wa Mungu, na adui zako wanakuwa adui wa Mungu. Kwa Mungu aweze kukusaidia sana kuweza kupata hizo baraka ndani ya agano. Na kama hujui faida za baraka zilizomo ndani ya agano, hauwezi kujua umuhimu wa agano. Kama hujui faida zinazopatikana katika baraka ndani ya agano, huwezi kujua umuhimu wa agano. Jambo la pili, unaweza ukawa ndani ya agano na Mungu na usifaidike na baraka zilizomo ndani ya agano hilo. Unaweza ukawa ndani ya agano na Mungu na usifaidike na hizo baraka zinazopatikana ndani ya agano. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39 utakutana na habari za Yusufu. Anasema, maandiko yanasema mstari wa kwanza, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari wa Misri akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli aliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye akawa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kuwa Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana amemfanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Kwa hiyo unaona kabisa yule Yusufu alikuwa akitembea na baraka ndani ya agano. Aliponunuliwa kwenye nyumba ya Potifa yule Misri, unaona yule Potifa Misri aligundua kabisa kwamba huyu mtu ana baraka ambazo ziko ndani ya agano. Kwa hiyo akaacha kazi zote akampa Yusufu, na usimamizi wa kila kitu akaweka chini ya Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu alijua kabisa huyu mtu ni mtu ambaye ana baraka za agano. Ana baraka za agano. Sasa unaweza ukaangalia ndani ya agano Mungu, lakini usibarikiwe. Madam Yusufu yuko mahali pale, lazima baraka ziko mahali pale. Lazima ziwe mahali pale. Sasa kitu cha ajabu unaweza ukakiangalia hapa. Yusufu Alikuwa amezaliwa na mzee Yakobo, na Yusufu huyu alikuwa ana baraka za kitaifa ndani yake, na alikuwa walipomuuza tu, kumbe walimuondoa mtu ambaye ndo angesababisha baraka katika familia na njaa isije. Lakini Yakobo ambaye alitakiwa kubarikiwa na baraka za agano, yeye na nyumba yake na watoto wake hakubarikiwa, zikaenda mahali pengine. Kuna watu wengi sana wanaishi na watu ambao wana baraka za agano, lakini hawajui namna ya kuwakubali na kuwaheshimu wale watu walioko ndani ya baraka, ambao wamebeba baraka za agano. Na badala yake wale watu wakaondoka wakaenda mahali pengine, kule ndiko wakapeleka zile baraka na mahali pale pakabarikiwa. Kuna watu wamefukuza watu kwenye kazi zao, kuna watu wamewaondoa watu kwenye nyumba zao wakiwaona ni wachafu au hawana kazi yoyote. Kumbe Mungu amemweka yule mtu kama mbaraka wa familia au mbaraka wa agano katika familia yako. Ukiangalia mazingira ya Yusufu, alikuwa ni biashara kwa Ishmaeli, akawa ni houseboy kwenye nyumba ya Potifa, mara akaitwa mbakaji, mara akaenda gerezani. Lakini Yusufu huyu alikuwa amebeba mbaraka mkubwa sana ambao ulikuwa ndani ya agano. Ndani ya agano. Ni muhimu sana uweze kufahamu hili, la sivyo kila aliyeokoka angekuwa amebarikiwa. Kuna watu wameokoka hawajabarikiwa. Hii ni kwa sababu bado hawajajua kwamba kuna baraka zinazopatikana ndani ya agano na kuna baraka ambazo hazipatikani nje ya agano. Zimetofautishwa. Unasema Rolinga, unasema nini? Wewe unanitazama. Lakini nataka nikwambie kabisa, utashangaa huyu Ishmaeli alibarikiwa sana, lakini alikuwa amebarikiwa nje ya agano, na unaona baraka zake zinaenda zinaenda, lakini sio baraka za agano. Na unaona Isaka baraka zake zikiendelea kwa Yakobo, zikiendelea kwa Yusufu, na unaona linakuwa taifa kubwa la Israeli. Kwa nini? Kwa sababu baraka za Isaka alikuwa amebarikiwa ndani ya agano. Sasa kuna watu wameokoka lakini hawajawahi kuona matunda yao. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wakibarikiwa nje ya agano. Wako kwenye wokovu lakini hawajawahi kuwa na agano na Mungu kwa habari ya baraka zao. Leo unaponisikiliza kupitia neno hili, unaweza ukabadilika na ukaweka agano mbele za Mungu, ukasema kuanzia leo ninataka nibarikiwe ndani ya agano, na Mungu ni mwaminifu sana, atakubariki ndani ya agano. Haleluya! Mungu akupe neema hiyo. Mungu akupe neema hiyo. Mungu akupe neema hiyo. Jambo la msingi sana, Yakobo na watoto wake, baraka za agano zilikuwa za kwao, lakini kiasi kwamba hao watu walipishana na zile baraka mpaka wakaenda kuomba chakula kwenye nyumba isiyo ya watu wenye baraka za agano. Chukua hii point, itakusaidia. Si sawa kwa watu waliokuwa kwenye agano kwenda kuomba chakula kwa watu wasiokuwa kwenye na agano. Si sawa kwa watu waliokuwa kwenye agano kwenda kuomba chakula kwa watu waliokuwa kwenye nyumba ya watu wasiokuwa na agano. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema tangu kijana na sasa ni mzee, sijawahi kumuona mtoto wa mwenye haki akiombaomba mikate barabarani. Tangu kijana, Daudi anasema, tangu kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mtoto wa mwenye haki akiombaomba mikate barabarani. Kuna watu wanaomba chakula na ni nyumba za agano, wanaenda kuomba chakula kwenye nyumba zisizo za agano. Ndicho alichokifanya Yakobo. Yakobo ilikuwa ni nyumba ya agano, lakini alipokata ule mlija wa baraka za agano, njaa ikaingia na wakaenda kuwa watumwa. Kuna watu mmekata mirija ya baraka zenu za agano, leo mmekuwa watumwa. Unaishi maisha ya kuteseka, kumbe umemng'oa Yusufu au umemkata Yusufu. Unaweza ukauliza, unaweza ukazaliwa ndani ya Yesu ukafa ukiwa hauna baraka yoyote ndani ya Yesu. Kwa nini? Kwa sababu usipojua namna ya kuchukua zile baraka za rohoni ukazileta mwilini, itakutesa sana. Bwana ni mchungaji wangu, Biblia inasema, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya uvuli mabichi unilaza. Lakini unaweza akawa Yesu ni mchungaji wako, lakini ukaendelea kupungukiwa. Ukaendelea kupungukiwa na vitu vingi. Ukaendelea kuwa hauna chochote.
Leo tuna watu wengi ambao wameokoka, na wewe unayenisikiliza inawezekana umeokoka na maisha yako ni magumu sana, lakini hujui ubadilishe maisha yako kivipi, maisha ya wokovu, ili uweze kuwa katika baraka za agano na uweze kubarikiwa. Unaponisikiliza, nataka nikwambie kuna kitu ambacho Mungu ataenda kufanya na utashangaa maisha yako yanabadilika sana. Angalia, Yusufu alikuwa peke yake kwenye nyumba ya Potifa. Ukijua jinsi ya kukaa na baraka za agano, hata ukiwa umezaliwa kwenye familia maskini na uko peke yako, Mungu atakubariki. Yusufu alikuwa peke yake kwenye nyumba ya Potifa, lakini Yusufu alisababisha nchi yote ya Misri kubarikiwa kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa lugha nyepesi, Mkristo hawezi kufukuzwa mahali popote pale kama Yusufu ambavyo hakuweza kufukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa uko ndani ya baraka za agano, sio wewe tu utabarikiwa peke yako, bali hata watu wa mahali pale au wa nchi ile watabarikiwa kwa sababu wewe ni mbaraka wa agano. Wewe ni mbaraka wa agano. Ukiangalia maisha ya Yusufu, yalikuwa ni maisha ya watu waliona kama ni mfungwa, waliona kama ni mtu tu wa kawaida, waliona kama tu ni msukuma mkokoteni, waliona kama ni mtu tu ambaye hawezi kufaa kitu, waliona kama ni jambazi kabisa, mbakaji na ni mfungwa, waliona ni mtu asiyefaa, ni mchunga kondoo, waliona ni mtu ambaye ni biashara kwa Ishmaeli, waliona ni mtu ambaye kwa hali ya kawaida ilikuwa sio rahisi kabisa Yusufu kuweza kuitwa mbarikiwa. Hata kama Yusufu angeambiwa kwamba kuna mtu binti fulani anatakiwa kuchumbiwa, sasa ukachumbiwa na Yusufu na ukaolewa na Yusufu yule ambaye ni houseboy, sidhani kama wewe mzazi ungeweza kukubali kwa namna ya kawaida kwamba binti yako au ukamwozeshe kwa mtu ambaye ni house girl, houseboy sorry, habari ni houseboy, alafu huyu mtu sio tu houseboy, ana kesi ya kubaka, na sio tu kesi ya kubaka, amehukumiwa kifungo cha miaka 12, yuko gerezani, alafu ukaambiwa huyu Yusufu baadaye atakuwa waziri mkuu. Si jambo la kawaida sana kulikubali. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanaangalia ulimwengu wa mwili, hawaangalii zile baraka za rohoni. Lakini huyu Yusufu aliyekuwa ni anaonekana kama mtu aliyebakwa, aliyekuwa amebaka, huyu Yusufu ambaye alionekana ni biashara ya utumwa, alikuwa ni mtumwa. Huyu Yusufu ambaye alionekana akifanya biashara ambazo hazifai kabisa, za kuosha vyombo, za kupika chakula, kazi ya ajabu kabisa. Lakini huyu Yusufu alikuwa baadaye ni waziri mkuu wa nchi ya Misri, na huyu Yusufu alikuwa amebeba ndani yake baraka za taifa la Misri. Kwa nini? Kwa sababu wakati Misri wamekosa chakula kwa muda wa miaka mingine, taifa lote limekosa chakula, mazingira ya chakula yakawa magumu. Kule alikokuwa Yusufu, wao walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakifurahi, walikuwa wakifanya biashara za mazao, na mataifa yalikuwa akija pale kuwatumikia wakina Yusufu, na mataifa yalikuwa akija pale kununua chakula kwa Yusufu. Huyu Yusufu aliyekuwa wao walimkataa, wao wakamuuza kwa Ishmaeli, akaitwa houseboy, akaosha vyombo na kupika chakula, akaitwa mara amebaka, akaitwa mara ni mfungwa. Lakini huyu Yusufu, mataifa yalikuja mahali pale na kununua chakula, wakanunua chakula. Huyu Yusufu akawa ndiye mzalishaji mkubwa wa taifa la Misri. Angalia sasa wakina mzee Yakobo wanakuja pale wakinunua chakula, wakijua kabisa pale walipo sio kwa Yusufu. Ndipo siku moja Yusufu akawaambia, ni mimi mliye nikataa. Kuna watu mmekataliwa na ndugu zenu, kuna watu mmekataliwa na jamaa zenu, yamkini umesingiziwa hata kesi za ubakaji, umeonekana kama ni mwizi, umeonekana kama ufai, ni changudoa, umekuwa ni biashara ya ukahaba, umezalia nyumbani, umeonekana hauna kitu, una maisha ya chini, mpaka ndugu zako wamekutenga. Nataka nikutie moyo katika kipindi hiki, wewe ni mbaraka wa taifa lako, wewe ni mbaraka wa jamaa zako, lakini hawajajua ulicho nacho ndani yako, ulicho nacho ndani yako. Ninaongea na wewe kabisa. Usiwaangalie watu kwa namna ya kawaida hivi juu. Watu unavyomuona nje huwezi kujua baadaye atakuwa. Watu wengi wanaangalia watu kwa jinsi ya nje, hawaangalii watu kwa jinsi ya roho. Nataka nikusaidie. Kuna baraka ndani ya agano na kuna baraka nje ya agano. Mtu anayepitia ambaye amebeba baraka ndani ya agano, mapito yake ni magumu sana. Mtu ambaye amebeba hatima kubwa, Mapito yake ni magumu sana. Anaweza akawa anakataliwa mpaka na ndugu zake. Yusufu alikataliwa na ndugu zake wote, tena wakataka kumuua. Kilichokuwa kinamtesa Yusufu ni ule mbaraka aliyokuwa ameubeba ndani yake, ambao ni mkubwa kuliko wenzake. Ukijiona una kitu kikubwa kuliko wenzako, ujue vita yako ni kubwa kuliko unavyofikiria. Watu wengi wanapopitia changamoto wanakata tamaa. Wanapopitia magumu wanakata tamaa. Ukiona unapitia magumu kuliko ndugu zako wote, ukiona unapitia magumu kuliko watu wengine, ujue wewe ni wa tofauti katika familia yako. Sio tu una baraka, bali una baraka za kitaifa. Umebeba hatima za watu wengi nyuma yako. Nataka nikutie moyo kabisa wakati namalizia kipindi hiki. Ninajua wakati mwingine nitaendelea na somo langu hili, litakujenga sana. Endelea kukaa kwenye channel yetu ya Haleluya TV online, alafu ufuatilie kipindi hiki cha tofauti ya baraka za agano na baraka zilizoko nje ya agano, alafu faida za kubarikiwa ndani ya agano na hasara za kubarikiwa nje ya agano. Utakuja kuelewa mambo mengi sana na yatakusaidia. Mimi nataka tu niishie hapo kwa leo, alafu nikuvute katika kipindi kingine cha mwendelezo wa somo hili, na Mungu wa mbinguni utashangaa atakavyobadilisha maisha yako. Nikuombee wewe ambaye umesikiliza somo hili. Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, mwenye kuogofya, asante Baba kwa ajili ya somo hili la baraka za rohoni ndani ya agano. Mungu, tazama huyu aliyesikia somo hili litamjenga na kumtengeneza kabisa. Kupitia somo hili Bwana Yesu, ukabadilishe maisha yao. Kuna watu wamekataliwa kabisa, wameonekana ni watumwa, wameonekana si kitu, wameonekana wamedharauliwa, hata koo zao zimewaona si wa thamani. Lakini Mungu, kumbe ndani yao umeweka kitu kikubwa sana, kama ulivyoweka kitu kikubwa ndani ya Yusufu na ndugu zake hawakujua, na wakamuuza, wakamuona ni mtu anayewachongea, wakamuita muota ndoto amekuja na tumuue. Walimuona kama ni mtu ambaye mwenye kihelehele, ambaye hafai. Lakini alipoenda kwa Potifa akaonekana wa thamani, akapewa kazi zote na akawa houseboy. Lakini bado akaonekana ni mbakaji na akapelekwa gerezani, na wengine wakamuona ni mfungwa. Kumbe alikuwa ndani yake amebeba mbaraka wa kuwa waziri mkuu na mwezeshaji na mzalishaji wa utajiri au na uchumi wa taifa la Misri. Mungu, ninakusihi, kuna mtu mmoja ananitazama amekata tamaa kabisa, amevunjika moyo na amekataliwa. Ninakusihi e Bwana, mpe tumaini jipya ndani ya moyo wake, mpe nguvu mpya ndani ya moyo wake, na ukaanza kuchipuza zile baraka zilizoko ndani yake na zikaanza kuonekana mwilini. Kuna watu wanafanya kazi za chini kabisa, wengine ni wauza biashara za ndogo ndogo, wengine ni machinga, wengine wanauza vitu barabarani na wamekata tamaa kabisa, wengine dereva pikipiki, wengine dereva bajaji wamedharauliwa, wengine ni mahouseboy, wengine hawana hata kazi yoyote ya kufanya. Lakini Mungu, unajua ndani yao umeweka vitu vya tofauti, umeweka mbaraka mkubwa wa agano katika maisha yao. Ninakusihi e Bwana, ukapata kufungua baraka zao za huyu ndugu mtazamaji, fungua baraka za rohoni zikapate kuonekana mwilini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ninakushukuru. Ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, ninakushukuru kwa ajili ya mbaraka huu juu yao. Asante Bwana Yesu, hata tazama utakapoendelea kufuatilia vipindi vingine katika channel hii uliyotubariki e Bwana, channel yetu ya Haleluya TV. Mungu, changing the world from pain to praise. Mungu, umetupa neema ya kubadilisha maumivu ya ulimwengu na kuyafanya kuwa sifa mbele zako. Asante Bwana, maana kuna mtu mmoja mwenye maumivu makali ndani ya moyo wake. Kuna mtu mmoja ambaye ana mateso na maumivu makali kwenye moyo wake na amekosa raha kabisa. Wengine wanateswa na ndoto, wengine wanateswa na nguvu za giza, ushirikina na maagano. Lakini leo e Bwana, umeenda kubadilisha mateso yao na maumivu yao kuwa sifa mbele zako e Bwana. Asante Mungu wa Israeli. Ninakusihi huyu anayenitazama akapokee neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Sasa wewe hapo uliposikiliza kipindi hiki, chukua hatua ya imani. Njoo hapa kanisani kwetu Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam, nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Ukifika hapa utauliza kanisa la Omega kwa Nabii SS Rolinga, na utafika mahali hapa. Ukifika kituo cha Africana, Mbezi Beach Africana, ulizia kanisa la Omega kwa Nabii SS Rolinga, na utaangalia hapo namba za simu zinapita na maelekezo zaidi yanapita hapo, anwani ya kanisa lilipo, Na utakuja mahali hapa utapata neno la Mungu zuri kabisa na utafunguliwa. Maana katika hilo neno ndiko uliko uzima na katika hilo neno ndiko kuliko baraka. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu aliye hai, Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Mungu akubariki sana. Lakini kama umeokoka, tafuta kanisa lililoko jirani nao na uende kuabudu pale. Mbie nimeokoka kupitia kipindi cha TV ya Haleluya TV Online. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Mungu akubariki baraka za rohoni na mwilini, na baraka wa Mungu wa agano ukapate kuonekana kwako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana.
Mtazamaji wa Haleluya TV Online, bila shaka umebarikiwa sana na neno hilo zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii SS Rolinga. Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kuweza kuzungumza nawe, kukutoa hapo ulipo katika shida na matatizo mbalimbali. Lakini leo tumejifunza kwa habari ya baraka ya agano. Kwa hivyo umeweza kujifunza na kuweza kujua umuhimu wa baraka zilizopo ndani ya agano na baraka ambazo ziko nje ya agano. Mungu akubariki sana wakati huu ambapo unaendelea kuchukua hatua ili kuweza kumwelekea Mungu katika maisha yako ya kila siku. Naitwa Lucas Masungwa, endelea kutazama vipindi bora kabisa kupitia Haleluya TV Online. Asante.
Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise.